Kweli huu msiba umenigusa sana kwa sababu nimelazimika kusitisha safari, nilikuwa niende nje ya nchi kwa shughuli zangu, lakini kutokea msiba nikalazimika kuja kushiriki kama ndugu, kama jamaa wa karibu wa Mheshimiwa Ndugai. Nimefanya naye kazi toka amenipokea hapa bungeni mwaka 2010 na amekuwa mtu mwenye ushauri wa karibu sana toka enzi hizo nikiwa mbunge kijana kabisa machachari, na yeye akiwa naibu spika. Kwa kweli ni miongoni mwa watu ambao walinijenga mpaka kufikia huyu Hamisi Kigwangalla unayemuona leo. Kwa hivyo nimeguswa sana na msiba huu kwa sababu nimepoteza rafiki, nimepoteza mzazi, nimepoteza kaka mkubwa, nimepoteza mwalimu.
Moment ipi ukiwa bungeni hautausahau kutoka kwa Mheshimiwa Job Ndugai? Moment ipi ambayo unaishi nayo na hivi hatuko naye?
Moments ni nyingi kwa kweli. Lakini kwa haraka haraka nitakumbuka labda kuna moment nilikuwa nadai sana mgodi kwa ajili ya wachimbaji wangu wadogo wadogo kule jimboni, awamu yangu ya kwanza ya ubunge, na nilichachamaa sana bungeni. Pambana kweli kweli, yani sikusikia la jini wala shetani. Lakini mwishoni nikakalishwa chini, mwishoni nikaambiwa nitoke nje yani, lakini nilikuwa nadai haki ya wananchi wangu. Baadaye Mheshimiwa Ndugai alikuwa naibu spika kipindi hicho, akanipigia simu akaniambia, mtani uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia ngoja nije tutete kidogo. Kwa hivyo akaja akadrive, nikamuelekeza nyumbani kwangu, akafika, akakaa, akaniambia usikate tamaa, kazi ya ubunge ndio hivyo. Na vijana kama nyie wasomi hamwezi kueleweka eleweka kirahisi sana kwenye siasa za ndani ya chama chetu. Kwa hivyo kama una jambo lako na unaamini lina tija kwa wananchi unaowakilisha, wewe endelea kupambana, usichoke. Lakini haya yaliyotokea leo yasikukatishe tamaa. Mbunge unapaswa kuwa mpiganaji kwa ajili ya watu wako, na wewe wapiganie watu wako kwa sababu ndio wanaokuleta hapa bungeni. Kwa hivyo walau hiyo nimeikumbuka haraka haraka, lakini mara nyingine nakumbuka alikuwa akipita kijijini kwangu pale Puge, kama anaenda Mwanza, kama anatoka Mwanza anakuja huku, anasimama pale kwangu, akikaribia kufika Nzega atasema bana, nitengenezee supu bana ya kuku, tapita kunya kula hapa. Basi saa nyingine mimi sipo, na mimi naishi na mama yangu mzazi pale kijijini, naambia mama bana, anapita hapo Mheshimiwa Spika, hebu muandalie supu, atakuja na msafara wake. Basi mama anapambana na muandalia. Alikuwa anapenda kutaniana na mama. Mama yangu pia anaongea kigogo cha kuibia ibia, kwa sababu aliwahi kufanya kazi hapa Manyoni na hapa Dodoma kwenye chama. Kwa hivyo ni mtu kwa kweli alikuwa kama mwanafamilia kwetu, na msiba wake umekuja ghafla sana na umetutia majonzi sana.
Dokta, jimboni ulikuwa unakubalika sana, tumeona mara kadhaa wananchi wako hivi na vile. Kwa kuiongelea labda kwa uchache tu, kwa nini tumepata matokeo haya? Maanake wewe ni mkongwe kule, lakini pia unaonekana wananchi wanaishi na wewe vizuri sana. Kitu gani?
Kwenye ushindani linaweza likatokea jambo lolote. Hata timu nzuri saa nyingine hushindwa na timu ya hovyo hovyo. Saa nyingine wanasema hata saa mbovu husema kweli walau mara mbili kwa siku. Kwa hivyo safari hii nimezidiwa maarifa. Nimezidiwa maarifa, basi matokeo yote yale ni halali. Kwa hiyo tunasubiria vikao, kwa sababu yale ni maoni tu ya wanachama wenzangu kwenye jimbo, lakini bado kuna maoni ya vikao na mwisho wa siku bado kuna uamuzi wa mwisho ambao utatolewa na vikao vya juu. Kwa hivyo mi bado niko optimistic, bado nina matumaini kwamba kazi niliyofanya kwenye chama na serikali kwa miaka 15, uzoefu wangu, umri wangu, uwekezaji wangu kwenye siasa, kwenye chama, nazo ni fakta za kutazamwa. Na vikao vina watu wenye busara, wanaweza wakaona kwamba hapana, sio muda wa kupeana mkono wa kwaheri na Kigwangalla, wakasema tumrudishe aendelee kupambania jimbo lake. Kuna mambo mengi ambayo tumeanzisha na nadhani ingependeza nikaendelea kuwa mbunge nikamalizia, labda pengine baadaye huko nikafikiria kuretire mimi mwenyewe, lakini sasa kama nitaretire kwa lazima itakuwa sawa vile vile. Ni matokeo yote, ni matokeo, kupata ama kukosa ni matokeo. Anakufa mtu bwana, ije kuwa mimi kukosa ubunge, yote yanatokea tu.
Dokta, nikushukuru sana kwa mara nyingine tena, pole sana kwa msiba.
Asante sana, asante.
Fanya.
Nene kazi kama kiongozi wako bungeni, msiba huu umekugusa kwa namna gani?
Mimi niseme tu umenigusa kwa namna nyingi sana kama ulivyotangulia kusema. Nimekuwa mbunge tangu 2010 na nikiwa mbunge Job Ndugai alikuwa ni kiongozi wetu kwa maana naibu spika na Makinda alikuwa spika. Kwa hiyo nimefanya naye kazi kwa karibu sana. Lakini bunge la 11 amekuwa full speaker na bunge la 12 amekuwa spika. Na katika nafasi zote akiwa spika na pia akiwa spika na naibu spika. Nimeweza kufanya naye kazi kwa karibu sana. Jana nimeongea lakini na leo nasema ni pigo kwa taifa. Ni kiongozi kwa kweli ambaye alikuwa ana utu, ni kiongozi ambaye alikuwa ni mshauri, alikuwa anashauri sana sana. Kwa hiyo kwamba nilikuwa niko huko opposition, lakini kuna mambo nilikuwa nikifanya, wakati mwingine ananiita ananishauri the better way ya kufanya, na of course katika kusimamia serikali alikuwa na msimamo yake, sote tunajua, na kuna hata kamati mbalimbali aliziunda ambazo zilikuwa ni kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lakini aliweza kusimama pia kidete. Mimi ninachomkumbuka kwa zaidi yeye pamoja na Mama Makinda. Mimi nimekuja bunge la 10, tulikuwa tunapata orientation course nyingi sana ambazo zilituivisha kama wabunge na kuweza kujua ni vipi uweze kusimamia serikali. Lakini alivyokuwa pia speaker full alikuwa anatupa mafunzo ndani ya nchi lakini pia na nje ya nchi, akitukutanisha wabunge na kutuorient. Sasa ukifanyia kazi ni wewe, ukiacha kuifanyia kazi ni wewe. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa hilo. Lakini kingine alikuwa ni kiongozi ambaye anatamani kuona mwingine na anafika anaenda mbali zaidi. Na alikuwa akisimamia kwa kweli bila kubagua, nimejaribu kusema. Na kipindi akiwa kiongozi nakumbuka kwa sisi ndio tuko kwenye kambi ya upinzani, kwa tuna na mawaziri mbadala. Kwa hiyo tulikuwa tukiandaa ripoti zetu na tunazitable na tunaongea kwa kweli, tuna advise the government kama wizara mbadala, na alikuwa akisimamia hakikisha tunapewa dakika zetu zote na tunazisemea na zinakuwa discussed. Kwa hiyo ni vitu vingi kwa kweli, vitu vingi ambavyo nitamkumbuka navyo, ambavyo pia aliweza kubadilisha si tu sheria lakini hata kanuni mbalimbali. Ni mbaba kwa kweli ambaye bado taifa lilikuwa linamhitaji. Na unamuona pamoja kwamba alikuwa ametumikia kwa miaka 25, bado alikuwa na nguvu ya kuendelea kuitumikia taifa lake kupitia uwakilishi ambao wananchi pia walimpa kura nyingi sana. Kwa hiyo bado kwa eji zake tunajua mle ndani wapo mpaka watu wana miaka 70 na kitu, lakini ndio kwanza na miaka 62. Kwa hiyo bado taifa lilimhitaji, na kwa sababu Mwenyezi Mungu amemchukua, ameamua kumtwaa, tunaheshimu maamuzi hayo, tunasikitika, lakini kwa kweli mimi ninasikitika sana kwa sababu naamini kabisa kwamba Ndugai bado alikuwa anahitajika kulisaidia taifa letu, kusaidia hasa hii serikali ya awamu ya 6 pia. Asante sana.
Nimeendesha gari kutoka Buchosa mpaka hapa ili niweze kumzika kaka yetu, spika wetu mstaafu Job Ndugai, mtu ambaye kwangu mimi alikuwa kwanza moja, alikuwa ananipenda sana. Yaani alikuwa ananipenda sana pale bungeni, alikuwa mara kwa mara mchana kituo chakula anaweza kuita njoo ofisini tupate chakula pamoja, na anajaribu kukuelekeza uwe ufanyeje uwe mbunge mzuri. Alivutiwa sana na kiwango changu cha elimu nilikotoka, na elimu ndogo kabisa mpaka kufika hapo nilipofika. Nasema alikuwa anavutiwa sana na mambo ambayo nilifanya vizuri kwenye maisha na elimu ndogo. Alikuwa mtu mwema. Ndugai alikuwa mtu mwema. Naumia sana leo napoona watu wanafanya vitu ambavyo sio sahihi. Alikuwa mtu mwema, mkarimu, mtu mwenye misimamo. Wakati mwingine kuongoza taasisi kama bunge lazima uwe mtu mwenye msimamo sana. Ni mtu aliyeipenda sana nchi yake. Alipenda na alitamani mambo makubwa zaidi yafanyike. Kwa hiyo tumepoteza kiongozi, tumepoteza rafiki, tumepoteza ndugu, tumepoteza mzalendo mwenzetu wa Tanzania. Kwa hiyo ninapoona tumemzika hapa leo Job, na nasema moyoni mwangu kwamba ametimiza wajibu wake. Na ametimiza wajibu wake, na kikubwa kabisa cha kujifunza ni kwamba kila mmoja wetu ana wajibu wa kufanya kama alivyofanya yeye. Kutoka familia maskini kabisa, kutoka kijijini mpaka hapa, na unatoa mchango kwa taifa lako. Hiyo ndio tamaa ya moyo wangu kwamba niishi maisha, baadaye nitoe mchango wa nchi yangu, afu niondoke. Watu waseme Shigongo aliwahi kuishi. Yeah.
Alama ipi alikuachia ambayo itaishi sana kwako, pengine mkiwa katika shughuli za bungeni, mbali na nafasi zenu pale, maisha ya nje ya bunge ambayo utakumbuka sana?
Mimi ni mara nyingi hata alipostaafu bunge ni kwenda kwenye kiti chake pale kukaa naye. Mimi ni mtu wa kuuliza maswali. Naamini sana kwenye kujifunza kwa kuuliza.
Nisipouliza sijifunzi, napojibu swali sijifunzi, najifunza kwa kuuliza. Nilikuwa na issue moja ambayo mpaka leo haijakamilika. Ilikuwa ni issue ya mwenyekiti wa halmashauri katika nchi yetu. Mimi huwa nasema mwenyekiti wa halmashauri anapokuwa sio mbunge, inakuwa ni vigumu sana kudhibiti matumizi ya halmashauri, kwa sababu anakuwa anaheshimika mwenyekiti wa halmashauri, haheshimiki mbunge kwenye halmashauri yetu. Sasa mimi nilikuja na ajenda ya kwamba nataka unapokuwa mbunge uwe pia mwenyekiti wa halmashauri, ili uweze kuheshimika na baraza la madiwani, lakini pia uweze kuheshimika na wafanyakazi wote wa halmashauri husika. Hii ni changamoto sana nchini. Ni changamoto kwa sababu mbunge anapoenda kwenye halmashauri anakuwa diwani, na anapokuwa diwani anakuwa chini ya mwenyekiti. Mwenyekiti ambaye kifupi ni kwamba amechaguliwa na kata yake. Ni diwani amechaguliwa na madiwani 29 kama kwenye halmashauri yangu mimi. Sasa mimi huwa naona kama hapo kuna upungufu. Uchungu wa mbunge kwenye jimbo ni mkubwa kuliko diwani ambaye kwa muhimu. Okay, mimi naangalia jimbo zima. Sasa hoja nilipeleka bungeni. Nikasema jamani, mimi naomba tufanye mabadiliko kidogo tu. Mtu anapokuwa mbunge awe pia ni mwenyekiti wa halmashauri, ili yule mwenyekiti wa sasa awe makamu. Kusudi mbunge anapokuwa hayupo, kama mwenyekiti, makamu anakuwa anaweza kumconsult na kumuuliza tuna jambo fulani leo, jambo ambalo leo halifanyiki. Nilimfuata spika nyumbani. Nilimfuata spika nyumbani kwenda kuongea naye kuhusu swala hili, akaniambia zamani ilikuwa hivyo, lakini baadaye walikuja kubadilisha. Kwa hiyo mimi nadhani miongoni mwa mambo ambayo alitamani yafanyike ni kama sisi tuweze kubadilisha sheria na kanuni kidogo, ili mbunge anapokuwa mbunge pia aweze kuwa mwenyekiti wa halmashauri.
Kwa heshima na taadhima,
Sasa mimi namkumbuka sana kwa swala hilo. Alilipokea vizuri sana na alisema zamani ilikuwa hivyo, na alikuwa tayari kusaidia mpaka liweze kutimia.
mkoa Dodoma, Spika, kwa niaba ya mwenyekiti.
Bahati nzuri nilimfuata spika wa sasa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, nikamwambia, na alipokea vizuri. Tulikuwa Zanzibar, nikamweleza. Nilipomueleza akasema tutashughulikiwa. Matumaini yangu ni kwamba ndio.